Tuangalie kwa kidogo kwa habari ya nguvu ya shukrani kwenye ule mwanzo wake. Mwanzo wa lile somo letu. Haleluya. Majina yangu naitwa Naomi Ogutu. Kwa wale ambao wanatufuatilia moja kwa moja kwenye mitandao yetu wa YouTube, kwenye channel yetu ya Sayuni SK Kigogo Sayuni. Tuko live, tuko kufatana nanyi na ile ambayo tunaenda kujifunza hapa, kapokee portion sawa sawa na neno la Bwana. Haleluya. Tunajifunza nguvu ya shukurani. Na tukisema shukurani ni kitu gani? Maana ya shukurani ni kitu gani? Kabla sijaanza na kuendelea mbele zaidi, kwa kidogo tuembu tueleze maana ya shukurani. Ukiambiwa neno shukurani ni nini maana yake? Wewe una tafsiri nini? Tafsiri gani inakuja kwako ukisikia tu shukurani, shukuru? Nini maana ya shukurani? Shukurani ni nini? Shukurani kwa mtu, shukurani kwa Mungu, shukurani kwa kampuni, shukurani kwa kazi, shukurani. Nini maana ya shukurani? Watu chap chap hapo tusikie. Amen. Mmoja anayetaka kujaribu, naomba mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shukurani, neno shukurani ninavyolielewa mimi ni ile hali ya kushukuru. Yaani unashukuru labda kwa ulichokipokea au ulichokiona au kukisikia.
Haleluya. Shangilie Mungu wetu. Mwingine anasema maana shukurani ni kushukuru kwa ajili ya kile ambacho umepokea.
Yes, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu.
Na mimi naomba niongezee kwa ufahamu. Tukisoma Biblia anasema kwamba tushukuru kwa kila jambo. Mimi naweza nikasema kushukuru au shukurani ni kile kiwango cha juu kabisa cha kumfahamu Mungu na matendo yake. Kwa sababu tukisema kwamba tunashukuru kwa mazuri tu, kuna mengine ni magumu. Anasema ushukuru kwa kila jambo. Kwa hiyo kwa tafsiri tu ya kawaida ni kwamba ni kile kiwango cha juu kabisa cha kumuelewa Mungu na matendo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunaweza kukutana na mengine magumu lakini ukamshukuru Mungu vile vile. Mengine yanafurahisha, unamshukuru Mungu pia. Kwa ni ile kiwango kabisa cha juu kabisa cha kumshukuru, cha kumfahamu Mungu na matendo yake. Ukimjua Mungu utamshukuru, ukijua matendo yake utamshukuru pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen. Tumshangilie Mungu wetu. Shukurani ni mguso wa ndani. Yote ambao wamesema watumishi wa Mungu ni kweli na ni sawa na jinsi ambavyo neno lenyewe shukurani lilivyo. Ni mguso wa ndani wa kutambua. Ni mguso wa ndani wa kutambua. Ni mguso wa ndani wa kujua. Ni mguso wa ndani wa kutambua kwamba wema na faida ya Mungu kwenye maisha yako. Kutambua alafu ukaamua kumrudishia Mungu utukufu kwa matendo makuu aliyokutendea kwenye maisha yako. Shukurani ni mguso wa ndani wa kutambua wema na faida ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini pia ni kumrudishia Mungu utukufu kwa matendo makuu aliyokutendea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Shukurani ni lile jambo la kusema asante kwa kujua ndani yako, kwa unyenyekevu ukaamua kurudisha kwa Mungu, kwa kufurahia. Shukurani ni umefurahishwa na kile ambacho Mungu amekitenda na ukasema nisinyamaze, nifanye jambo. Ni zaidi ya maneno katika shukurani.
Maana inatoka katika kilindi cha moyo, ni mguso wa ndani. Hiyo ndio ambayo shukurani Mungu anaimaanisha. Shukurani nyingi zipo nyingi tu, tena nyingi, lakini zingine ni fake, za uongo. Lakini ile ambayo anaimaanisha Mungu wetu ni ule mguso wa ndani, ile furaha ya ndani katika lile ambalo Mungu amekufanyia na ukasema asante. Mguso, haijalishi ni kwamba ni kitu kibaya amekifanya kwako, haijalishi ni kitu kizuri amekitenda kwako, lakini ule mguso tu wa kujua hiki ni Mungu ametenda, hapo unaanza kwa shukurani. Hapo ndio nguvu ya mvutiko wa kutambua. Amesema kutambua. Je, ule kumtambua Mungu ya jinsi alivyokutendea, kutambua, kujua na ukaamua kupaza sauti yako kwa shukurani. Haleluya. Ni kubadilisha tulichonacho kuwa cha kutosha. Haleluya. Shukurani. Shukurani inafanya nini? Inabadilisha ulichonacho kuwa cha kutosha. Haijalishi kitu gani ninacho, lakini kwacho ninakushukuru. Haijalishi ni status gani nilipo, haijalishi ni namna gani nilipo sasa, lakini kwa jinsi tu nilivyo nakushukuru. Kwa hivyo shukurani inaenda zaidi ya vile muonekano wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Shukurani inabeba sifa na shukurani. Sifa na shukurani. Lazima hiyo shukurani yenyewe ijae sifa. Nilisema kwamba sifa ni kitu kizuri. Unasifia kizuri. Alafu shukurani unasema kile kilichotokea. Haijalishi ni kizuri ni kibaya. Nikasema kwamba sifa sitatoka nikasema vibaya, nikasema Mama Angel, tanisamehe, natoa tu mfano. Mama Angel, nywele zako ni mbaya lakini umependeza. Niseme dada, yani akasema dada, mikono yako sijui, yani mikono yako haujapaka hina lakini bado umependeza. Kuna kitu nataka niongee tofauti kidogo. Yani sifa lazima iendane na kitu kizuri. Haleluya. Sifa lazima iendane na kitu kizuri. Naomi, umevaa kiatu. Kichwa kimeharibika, lakini mimi nimependa. Hiyo ni kitu kingine. Hapo amesema kwa kubarikiwa. Lakini mtu mwingine akasema mke wangu ninakupiga sana. Lakini nakupenda. Hapo anamsifia mke wake lakini anampiga sana. Mwanangu mwizi. Mwizi na unapigwa, we ni jangili. Kwa tabia hizo bado nakupenda. Unaona upendo wa Mungu ulivyo? Sasa kuna tofauti ya mwanadamu. Tofauti na mwanadamu, maana Mungu anakuangalia jinsi status yako ulivyo na bado akakuchukua kama ulivyo. Mwanadamu ni tofauti. Anafika, tuko katikati ya ibada, umefika umechelewa. Fika umechelewa huku umefika ambia na fulani umechelewa. Umechelewa, umefika hapa umejishaua shaua lakini nakupenda. Ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shukurani lazima ibebe kasifa fulani ambako kanaonyesha matunda ya kile ambacho rohoni nimefurahi. Nikikusifia kwa kitu kibaya, labda nakutaka ubadilike, nitakwambia hiki umefanya kwa udogo. Mungu wetu anaanza kwa kutusifu. Anaanza kutoka mbali. Nilikuokoa kutoka mbali kwenye dhambi, mauti, nini, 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 uzinzi, wizi, ujambazi, unywaji pombe. Nilikuokoa kutoka mbali na ule uchafu na kutaka uje uketi unitumikie. Anakuangalia jinsi ulivyo dhaifu, anakuangalia na anakubeba na kusogeza, unatulia. Sasa umeshatulizwa kwenye hema ya Bwana. Anakuja kitu kingine, Anataka sasa kirudi kile ambacho yeye alikitoa kule kwake kimrudie kwa namna nyingine. Sasa namna ya turnover kumrudia yeye ndio tunayoongelea leo. Pamoja na udhaifu wetu wote, lakini Mungu wetu anatuchukua na kutusogeza karibu yake na kututakasa ili sasa tumrudishie katika ule wema. Anasema Biblia inasema turudishe wema kwenye jambo baya. Haijalishi ni nini. Shukurani ni kurudisha utukufu kwa ajili ya kile Mungu amekutendea. Kile lile jambo ambalo limetokea kwenye maisha yako. Kuna mtu mmoja akasahau Mungu alichomtendea katika Zaburi 78. Anasema hawa watu walisahau yale ambayo Mungu aliwatendea, na namna ile hawakukumbuka. 78, Zaburi 78 9-11. Biblia inasema wale wa Efraimu wenye silaha wakapiga upinde, wapiga upinde, walirudi nyuma siku ya vita. Hawakulishika agano la Mungu, wakakataa kuenenda katika sheria yake, wakayasahau matendo yake na mambo yake ya ajabu aliyowaonesha. Hawa watu walitendewa mambo makuu ya ajabu. Walitolewa katika vita vya ajabu, walifunguliwa katika vifungo vya ajabu, kama vile mimi na wewe leo tulivyotolewa kwenye vita vya ajabu. Yamkini kwenye ulimwengu wa roho ingekuwa sio Mungu kutusaidia, kwenye mwili tusingeweza. Lakini inakuja wakayasahau yale Mungu ambayo amewatendea. Kwa namna hiyo wakabaki namna hiyo, wakarudi nyuma. Kuna watu wametendewa vitu vidogo, vingine ni vikubwa sana, lakini wakasahau yale mambo. Mungu anatufundisha kumshukuru. Mungu anafundisha tumtazame, tumshukuru. Katika ile Zaburi 104 Biblia inasema, sura ya 100 Zaburi mstari wa 4, Biblia inasema huwafanya malaika zake kuwa pepo. Oh no way. Ni 100 mstari wa 4, nimeenda kwingine. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, shukuruni, limidini jina lake. Tunapokuja mbele za Bwana, njoo kwa shukurani. Unapoingia mahali hapa, ingia kwa kusifu. Tunapofika mahali hapa, mshukuru, lihimidi jina la Bwana. Litukuze jina la Bwana, liinue jina la Bwana. Jinyenyekeze mbele ya jina la Bwana. Unapofika mahali hapa, ingia kwa shukurani. Ndio maana anasikia sema unapofika kanisani, hakikisha shida, mizigo, hasara, nini umeacha nje ya geti. Acha huko. Unapofika hapa, njoo na moyo wa shukurani. Unapofika hapa, acha manunguniko huko. Acha shida zako huko. Kwa sababu anasema katika uwepo wangu kuna kila kitu. Mungu amejikamilisha uweponi mwake, kila kitu kipo. Mahali hapa anashuka namna gani? Anashuka mara nyingi mahali hapa, lakini kwa sababu ya moyo wako umebeba bado yaliyo nje, anasema huu moyo hauko tayari. Ukijizoesha tu kuingia mahali hapa kwa shukurani, afu kama kutembea na hiki kifungu, mwaka huu utakuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu utashuhudia mambo makubwa ya ajabu kwenye maisha yako. Lakini tukija kwa njia ya mazoea kwamba nitamkuta tu, nitamkuta tu, na vile tu wale wanaanza kuomba mapema, nitamkuta tu Mungu na mimi jinsi nilivyo. Alafu tuna kitu tunajitetea, wanijua vema Bwana, wanijua, unajua nina shida zangu Bwana, unajua mimi nina shida nyumbani, mume wangu ananisumbua, watoto wangu si unaona Bwana. Yaani hivyo ulivyo Mungu anakujua, lakini anachotaka ni moyo wako unavyokuja mbele zake. Kwa sababu Mungu alianzia rohoni. Haleluya. Haleluya. Alisema nitakuachia roho jimwili, mimi nabeba kilicho changu roho. Ndio maana akiokoa unaanza kumpa Mungu roho na nafsi. Alafu mwili unashangaa tu wenyewe unaanza kutii. Unajitisha kwake. Kwa hivyo kwa namna hivyo unapofika hapa, hakikisha umebeba shukurani yako. Hakikisha unafika kwa sifa. Hakikisha unamhimidi Bwana, unamtukuza, unamsifu.
Haleluya. Haleluya. Kama kweli tunabeba roho ya sifa, tukaingia hapa, tusingesukumwa kumsifu Mungu. Tungasingesukumwa. Simama kwa miguu yako tumuimbie Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ninakwambia kuna kanisa moja hata uambiwi simama. Kwanza hawana habari. Wenye sifa bahati nzuri wao wanapanda madhabahu yako juu, wanapanda juu. Panda juu, wakishapanda vyombo vikishaanza tu kupigwa, yani wakianza tu tayari kuvipasha vile vyombo tayari, yani lakini hawajawahi kuambia mtu simama. Alafu taratibu wale wanaanza kusimama, wale wanaojua wamekuja kwa ajili ya Bwana wanaanza taratibu kusimama. Wanaenda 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 taratibu. Kuna wale wanaopashwa taratibu na midundo. Kuna wale wanaopashwa na sauti ya mtu mmoja akiimba. Kuna wale wanaopashwa kwa jinsi tu fulani atakavyocheza. Yeye naye ndo anaanza kujipasha. Alafu kuna yule wa mwisho anakuja kupashwa kwa sababu mchungaji amesimama. Naye ndo anaanza kujisimamisha na jinyosha. Hapo sifa inakaribia kuisha, yeye ndo naye. Bwana Yesu atusaidie. Bwana atusaidie sana. Kwa sababu huyo alivyokuja na kitu alikuwa anatazamia cha mwilini, lakini akiwa connected rohoni. Ukisikia tunaenda kumsifu Bwana, kumbuka ndicho kilichokuleta. Hakuna kitu kingine. Wapendwa, nyumbani unafanya kila kitu. Ukitaka kuangalia mahubiri yako kwenye TV, yako mpaka kwenye maredio, yako mpaka kwenye magazeti, yako kila mahali. Lakini tunapokusanyika kama hivi, anasema tumshukuru. Ingieni malangoni, tunakuja hapa kwa shukrani. Usije hapa una roho manunguniko. Umemaliza ibada, tumemaliza, unangusa. Tumishi hiki na hiki, jamani, ndio tumetoka kuomba hapa sasa hivi. Ina maana hata kile ulichoomba hujajua, hata Mungu ametenda hujajua. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofika hapa, hakikisha umebeba moyo wa shukurani, moyo wa kumsifu, moyo wa kumtukuza Mungu wetu. Hivyo ndivyo anavyopenda. Maana hajaachia ile andiko lipite tu namna hii, analiachia ili kiwango chako cha kukutana naye kibadilishwe. Kukutana na Mungu kubadilishwe. Mwaka huu ni mwaka wa tofauti. Tunatazamia kukutana Mungu kitofauti. Katika ile Isaya 57:15 tunaongea kwamba ni kitendo cha nini? Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Anakaa mahali pa juu palipoinuka. It's okay. Mungu ndiko alikokaa. Anakaa hapo, ndiko makao yake. Lakini anasema kuna mahali pengine ninakaa. Hapa ni wale ambao waliokuja na mioyo ya unyenyekevu, waliokuja. Haleluya. Kuna kuja uweponi mwa Bwana na moyo wa unyenyekevu. Kuna kuja. Kumbuka unakuwa sema Bwana, leo nataka moyo wa unyenyekevu. Natubu mbele zako. Alafu huyo ambaye tayari amekuja kwa moyo wa unyenyekevu na moyo wa toba, anasema ninampa. Unaona anaposema, anasema tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu. Anazifufua za wanyenyekevu. Mwanadamu amejaa kiburi cha uzima. Kila unayemwona kama hajapondwa pondwa, anasema lile jiwe kama halijakuangukia likakusagasaga likakufanya tikitiki. Lazima ubinadamu ukuumize sana. Tunahofia vitu vingi. Nahofia atanionaje, nahofia sijui atanitazamaje, hasa hata hivi nilivyo tu. Yaani hapo jinsi ulivyo. Jana wakati kuna mteja wangu alinipa oda, akaniambia ilikuwa saa 10 na lile gari inaondoka saa 11. Akaniambia, dada, haraka haraka nitumie pisi 30, nataka mzigo wangu kesho asubuhi. Ni Dodoma. Nikaanza kuhesabu sasa, ni akituma zingine nazo zingine zilishaisha. Nikaanza kumwambia hamna. Sasa usiniambie, usinigusie habari ya ile ambayo hamna. Nikamwambia sawa. Nikaanza sasa kuzitafuta, naangalia tik, muda unaenda, muda unaenda. Lakini Nilipomaliza tu kuna kijana mmoja anasoma chuo kikuu hapo Posta, ni mtoto wa kakangu. Nikamwambia, hebu nisindikize, beba mzigo twende mahali fulani. Sasa mimi nikaa tu nimemvuta kwa sababu nilikuwa naangalia ule jinsi anavyobeba maisha. Maana wewe yuko chuo kikuu na tayari ana mkopo, ana boom linatembea. Kwa kitutembelea pale tu sisi tunamzoom, tutasema acha tuone. Nikamwambia changamka Rajabu, twende twende, changamka twende. Akaniambia shangazi tunaenda wapi? Twende. Akabeba. Tukaenda tukaenda. Nikamwambia sasa kuna wenzako utakutana nao njiani. Anasema shangazi, hao mimi hawanilishi wala hawajui habari ya maisha yangu. Mimi kile ninachofanya ni kile ambacho mimi ninaona sahihi. Haleluya. Hiki ninachofanya ni cha kwangu sahihi. Hawajawahi kuwajua. Wewe unaweza ukawaza watu ambao hawakujui na wala hawajawahi kukuona na wala hawana habari na wewe, wewe ndio una habari na wao. Kwa namna hii anasema kwamba waliofika na moyo unyenyekevu. Umefika hapa huna haja kujikagua kagua. Hasa mimi nywele yangu ikoje? Sasa sijui mshono nilioshona. Kwa sababu umefika hapo, hakikisha ulishajikagua ulikotoka. Hapa ni mahali pa kumtukuza Bwana. Hapa ni mahali pa kujimimina mbele za Bwana. Hapa ni mahali pa kumtolea Bwana zabihu za sifa. Hapa ni mahali pa kukutana na mtakatifu. Haleluya. Maana ameketi mahali pa juu patakatifu, mpendwa. Utakatifu ni vazi lake. Tegemea atakuja atoe uchafu ulionao na makonyokonyo ambayo tayari alishatoa. Lakini kila itopo leo, kwa sababu hujatoka Misri vizuri, unarudi ukirudi ukirudi ukirudi. Lakini kwa sababu unatumaini jipya na umeamua kweli kutembea na ule wiwa wa Roho Mtakatifu na umefika hapa, ni mahali pa kuvikwa vazi la utakatifu. Na ukifika hapa hakikisha tazamia kupokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna watu ninawamonitor. Kuna watu huwa nawamonitor sana. Namwangalia mwaka jana, namwangalia mwaka huu, namwangalia mwaka juzi. Haleluya. Tunapokuwa hapa tunaangaliana mpendwa. Yaani unaponitazama mimi hakikisha unaniangalia vizuri. Tazama Naomi alivyokuja na Naomi anayeenda. Tazama Nehemia alivyokuja na anavyoenda. Tazama Max alivyokuja na anavyo. Lazima hakikisha, maana hata Yesu aliwauliza wanafunzi wake, je, huko nje wananionaje? Kuna wakati mwenyewe fanya thorough. Jiwe mwenyewe jiangalie assessment. Yeye mwenyewe hakikisha wanakufanyia mwenyewe. Bwana fulani unanionaje? Hebu nisaidie, unanionaje? Kwa namna hiyo utapata nguvu ya kumshukuru Mungu. Na kwa namna hiyo utajua namna, kumbe watu wananiona hivi. Kumbe mimi niko hapa. Na anasema vile ambavyo watu wanakusema viwili vitatu ndivyo ulivyo. Yaani anasema ndani unavyojiona ndivyo ulivyo. Lakini kuna wale watu wanaokusema, unakuta mtu kasema iko iko. Mwingine anakuja anamwambia bwana hiki mbona kiko hivi? Mwingine anakuja watu watatu. Mimi hapa kumbe niko hapa. Kiwango changu kiko hapa. Wewe unapokaa bwana sasa uniambie mimi nikoje? Hebu niambie hata tu na kimoja tu. Hakikisha kuna mtu anayekuassess. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Namna hiyo tutamshukuru Mungu. Lakini sifa ziko kwenye nini? Anasema ziko kwenye mapenzi ya Mungu. Cha kwanza, kuna vipengele vinne ambavyo vinabeba sifa, vinabeba shukurani, vinabeba moyo wa shukurani. Vipengele vikuu vinne. Cha kwanza ni mapenzi ya Mungu. Sifa, shukurani ni mapenzi ya Mungu. Ukisema tu shukurani, andika ni mapenzi ya Mungu. Ukisema tu shukurani ni mapenzi ya Mungu, andika pembe hapo, ni mapenzi ya Mungu. Cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mapenzi ya Mungu. Hii mapenzi ya Mungu ina vitu vinne. Cha kwanza ni uamuzi wake. Mapenzi ya Mungu. Kwanza tusome ile Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza 5. Aliyefika, mwanafunzi aliyefika.
5:18. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Yesu Kristo. Shukurani yako ni mapenzi ya Mungu. Amekuruhusu umshukuru katika yote, maana hayo ndio mapenzi yake ameamua kwa ajili yako. Hayo ndio mapenzi yake amefanya kwa ajili yako. Lakini katika jambo gani? Katika maamuzi yake kwako. Cha kwanza hicho, katika mapenzi ya Mungu kuna kipengele kidogo kinasema maamuzi, uamuzi wake kwako, unastahili kumshukuru Mungu. Mungu anakusaidia utakapomshukuru Mungu kwa habari ya maamuzi aliyokufanyia kwenye maisha yako. Unapomshukuru anarudisha nini? Anakusaidia kufanya maamuzi katika mambo magumu ambayo ulikuwa huwezi kuyaamua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mapenzi ya Mungu katika jambo gani? Katika uamuzi wake aliofanya kwenye maisha yako. Katika uamuzi tu aliochukua kukuokoa. Maana wangapi tuna wanahubiriwa habari njema? Wapi ni wangapi wazuri huko duniani? Wangapi wamesoma ni maprofesa? Ni wangapi ni maraisi, mawaziri? Lakini uamuzi wa Mungu kuokoa bado haujaingia kwenye maisha yao. Wewe ambaye Mungu amekuamulia, akaamua mwenyewe kukuokoa, mshukuru Mungu. Vitu vingapi watu hawajapewa umevipewa? Shukuru Mungu. Huo ni uamuzi wa Mungu. Anasema nishukuru. Shukurani yangu imejaa katika mapenzi yake mwenyewe. Shukurani yake Mungu imejaa katika mapenzi yake mwenyewe, uamuzi wake mwenyewe. Jambo la pili, anasema shukurani katika mapenzi ya Mungu, katika kusudi lake kwenye maisha yako. Sema kusudi lake. Wapendwa, tuandike hivyo vitu, ni muhimu sana, ili unapokaa ukaamua siku moja kuamua kujikusanya na kuyakumbuka yale yote Mungu alikutendea, ili upate nguvu ya kumshukuru Mungu. Maana kuna watu wanashukuru tu hapa, lakini sio rohoni. Nilikuwa kuna kitu nimekisahau cha muhimu sana, cha muhimu sana, cha muhimu mno. Katika vitu vitatu shukurani ya Bwana imejikamilisha. Tulisema cha kwanza ni moyo, cha pili ni ulimi, cha tatu ni viungo. Rudi pale juu hapo katikati kabla ya kuingia kwenye nini inabeba kwenye shukurani. Hapo juu. Hivyo vitu hakikisha viko kwenye shukurani yako. Hakikisha moyo wako, moyo wenyewe, moyo umebubujika, umenyenyekea. Moyo wako mwenyewe, wewe mwenyewe. Haleluya. Haujashurutishwa. Haleluya. Moyo wako mwenyewe umeamua, haujashurutishwa. Hakuna aliyekuzongazonga. Hakuna aliyekuamshaamsha. Moyo wako umeamua wenyewe. Hapo Mungu ndo anaanza, hapo anaanzia hapo. Cha pili, ulimi. Huo ulimi kutamka, tamke, tamke kwenye sifa, tamke mbele za, utamke kwa kuimba, tamke. Siku moja napita roundabout pale. Asubuhi moja kuna mtu alikuwa ameshika maiki, ameshika na hiki kipaza sauti. Alafu yule yeye alikuwa anamshukuru tu Mungu. Yeye alikuwa amekaa makutano. Anamshukuru Mungu, ameshika kipaza sauti anamshukuru Mungu. Ukisikiliza anasema yale ambayo Mungu amemfanyia, hana cha kusema. Alikuwa anasema, Mungu, mimi ninajua ulikonitoa. Ulinitoa hapa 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 hapa. Mungu ninakushukuru, hukuniacha nikangamia katika kile. Anavitaja, anavitaja. Hasa mimi nilikuwa kwenye daladala. Akasema, acha Bwana, acha Mungu. Unajua ushuhuda sio lazima unyanyue, unyanyue eti treni au ije hapo RAV4 sijui nini ndio ushuhuda kwamba Mungu amenibariki. Kuna baraka za kuona tu kile Mungu alichonitendea. Tu hicho ukaamua kusimama hapo kupaza sauti, watu wanalia kwa ajili ya kuangalia matendo makuu ambayo Mungu amekutendea. Jana nilikuwa na shangazi yangu amenitembelea.
Shangazi, mimi silali. Nikamwambia shangazi, swala la kutokulala nakwambia hakuna nani, hakuna nani. Kuna hofu ndani yako inakutisha, ndio inakufanya usilale. Ana sehemu nzuri, ana chumba kizuri, ameweka kila kitu, lakini halali. Sema shangazi, na hicho chumba kila kitu kinacho sasa hivi nina kila kitu. Hii shangazi, mpaka saa 8, mpaka saa 9. Ikifika kusikia asubuhi ndio mimi sasa nasikia sasa nilale. Anasema anaangalia video amalize, aangalie nyimbo amalize. Anamaliza, anamwambia mbona unachelewa? Unachelewa kuja kazini. Shangazi, silali. Mwambie pokee Yesu, acha kuteseka. Shangazi, mimi kuokoka bali. Mwambie kwa namna hiyo utabaki mahali hapo. Iko amani tunayopewa na Kristo. Haleluya. Iko. Kuna namna Yesu alitutoa. Mimi nikamwambia nilikuwa na same problem. The same status. The same. Yalikuwa kama hivyo shangazi, mimi kwa silali. Nilikuwa silali, mimi silali. Kwanza nilikuwa silali, nilikuwa nateseka sana. Sana. Hakuna kitu kibaya kama kukosa usingizi mpendwa. Hakuna kitu kibaya kama kukosa usingizi. Utakuwa na kila kitu lakini kama hulali usiku. Ha. Sasa nikamwambia sasa asubuhi mimi nimeondoka maana nilikuwa na sijawasiliana naye. Of course nikirudi nitauliza, lakini automatic bila Yesu kwa jinsi alivyo, kama Yesu hata mruhusu, maisha yake yatakuwa magumu. Na nakwambia uamuzi wa Yesu kumuokoa yule shangazi yangu ni mapenzi yake. Kwa hiyo mshukuru. Sasa mimi hapo kwa nini nisimshukuru Mungu? Nilikuwa sina na kesha. Nilikuwa silali. Nikifika giza likianza kuingia hapo mimi sitoki nje. Nikitoka kwenda dukani nisindikizwe na watu, mtu wa watu. Maana nikifika njiani naona kama kuna jeshi linanifuata nyuma. Nitakimbia kama nataka kuanguka. Kwa namna hiyo lazima nimshukuru Mungu. Sasa uwezi katika hivyo ulimi wako ukashindwa kutamka. Viungo vyako vikashindwa basi kurukaruka. Haleluya. Haleluya. Hapo nitapaongelea sana. Kwa habari ya kutumia vitu tulivyopewa na Bwana, hapo tutapaongelea sana mpaka tutaelewana. Haleluya. Ni mapenzi ya Mungu katika kusudi lake. Kipengele cha pili. Tutaenda sasa ili tuweze kutoka hapo. Anasema katika ile Mithali 16. Abe baba. Yes. Okay. Kuna moyo, ulimi na viungo vya mwili. Katika kumshukuru Bwana, kumshukuru Mungu wetu, inabeba moyo, moyo wako, ulimi kutamka, alafu viungo hivyo ulivyopewa. Hivyo ambavyo Bwana alikumba tofauti. Mwingine anasema hata viganja hizi wanasema nini? Fingerprints hazifanani, hazijawahi kufanana. Na karibia tuko billion of people, watu ni wengi duniani, lakini hatujawahi kufanana hata hapa. Kwa hivyo viungo tu anataka uvitumie kwa ajili yake tu mwenyewe. Haleluya. Kusudi lake. Hebu tusome ile Mithali 16:4. Mithali 16:4, Biblia inasema 16:4. Anasema Mungu wetu, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Bwana amefanya kila jambo kwa kusudi lake. Mshukuru Mungu. Kila jambo unaloliona, kila kitu unachokiona kwenye maisha yako ni Bwana amefanya. Unastahili kumshukuru Mungu katika mapenzi yake. Kwa jambo gani? Katika kusudi lake. Kwa namna hiyo atakusaidia katika kusudi lako kwenye maisha yako. Wakati utakapojua kusudi lake kwenye maisha yako ukamshukuru, ye Mungu anabadilisha, anakupa kusudi lako kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alisema utakaponipa moyo nitakupa moyo. Na sasa ukimpa kusudi, anakupa kusudi. Haleluya. Mungu wetu anaenda namna hii. Anaanza kwanza kwa ajili yako. Anaanzisha kila kitu kwenye maisha yako kwa ajili yake mwenyewe. Akikupata wewe anatazamia urudishe sasa. Sasa umepatikana alafu urudishe.
Ndio anasema ng'ombe ya maskini azae. Mungu wetu sio maskini. Ng'ombe wa Mungu anazaa. Sisi hatuwezi kuwa maskini. Hatuwezi ng'ombe, hatuwezi kuwa watu wakame. Hapana kitu kama hicho. Sisi tunazaliwa kwa faida. Lazima urudishe faida. Ni tamko lake. Namba 3. Ni tamko lake. Anakusaidia. Ametamka kwa ajili yako. Anatamka neno lake. Anatamka kila siku madhabahuni. Anatamka kupitia mtumishi wa Mungu. Anatamka kupitia sauti. Watu wanaimba, unasikia tamko linatoka, linakuja, linakuja. Hilo tamko ukalishika, ukatembea nalo, ukanyanyuka. Sasa unashindwa kujua kwamba alitamka kitu gani. Umebaki namna hiyo. Kuna watu tu kwa tamko moja walisimama na kumtumikia Mungu. Na kuna watu mpaka hilo tamko limerudiwa mara tatu wakajua, wakasimama. Sasa Mungu asema atasema mara kwanza, mara pili na mara tatu ukiwa uelewi. Atasema Samueli alimsemesha mara tatu, ya nne Samueli akajua okay. Saa nyingine tunaweza tukawa wazito wa kusikia. Lakini hata ile mara moja tu ukiwa umejiposition kwenye nafasi ya kujua kwamba ni Mungu ananisemesha, kwa ile tamko moja ukasimama, umetoka. Haleluya. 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 Narudia tena. Kulikuwa na mkesha mmoja hapa mwisho wa mwaka jana. Alikuja hapa binti mbichi, mzee wa kanisa sana. Alitamka tamko moja tu. Nikajikunguta. Nilijikunguta nilipokuwa. Nikasema hapana. Niko tofauti. Pale utakapojua uko tofauti utaanza kusema asante Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu. Akanipa tamko moja ambalo limeniinua mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata mstari wa kutembea nao mwaka mzima. Bwana akupe tamko lako. Haleluya. Hakikisha Bwana anakupa tamko lako. Ni matamanio yake katika kumshukuru Mungu. Matamanio. Matamanio. Katika mapenzi ya Mungu ni matamanio yake kwako. Anatenda kwa kutamani. Yeye mwenyewe ameamua, anatamani. Anatamani hicho kitu, amekitamani kwako kiwepo kwako. Ametamani huo ugonjwa uwepo kwako. Ametamani huo wokovu uwepo kwako. Ametamani watoto wazaliwe kwako. Ametamani huyo mume awe wako. Kwa namna hiyo utakapomshukuru atakupa matamanio yako. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Utakaposhukuru atakupa matamanio yako. Atakupa hitaji lako la ndani ya moyo. Matamanio, ninachotamani. Ninachotamani. Paulo anasema ninachotamani watu wote wapokee wokovu. Ninachotamani. Kama mwanadamu aliwaza hivyo. Alisema hivyo. Je, Mungu ukijua mapenzi yake kwenye maisha yako, ukajua hili ni tamanio lake Bwana wangu, ukaamua kumshukuru, hata yale ambayo unatamani anakupa tu. Haleluya. Hata yale ambayo unalia ukimwambia Bwana hili na hili na hili, anasema ninafanya. Ni umshukuru. Anachotamani ni kujua na umshukuru. Haleluya. Ni kujua na umshukuru. Sio ujue na unyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Sio ujue na unyamaze. Sio ujue na uketi. Katika ile Zaburi 132, nasema mstari wa 13. Zaburi 132 mstari wa 13. Biblia inasema kwa kuwa Bwana ameichagua Sayuni, ameitamani akae ndani yake. Kwa kuwa Bwana amekuchagua wewe na ametamani akae ndani yako. Mshukuru Mungu. Ngoja niwape mfano hai. Watu anavyoomba mzee Amosi akaanza kupaza ile sauti. Kuna mtu anasema na mimi natamani ningeomba kama mzee Amosi. Sasa akianza kusukuma ile sauti anasema na mimi natamani sauti ingekuwa imeumbiwa kwa watoto wangu. Maana kuna namna Mungu ametamani iwe vile, alafu asubiri kwamba itafanya kazi gani kwenye ulimwengu wa roho.
Kuna watu wana sauti nzuri Bwana za kumsifu Bwana, lakini hawajajua thamani ya ile sauti waliopewa na Mungu, na wameamua kukaa na kuamsia tu kuimbia chooni. Akiwa zake anafungulia maji, utamsikia ka sauti kembamba huko chooni, sema kuna mwimbaji lakini sasa yuko huko namna ile. Halafu tunatembea kwata la kwenda mbinguni, tofauti kabisa. Kile ambacho umepewa Mungu amesema nimekitamani kikae hapo, nimekitamani mimi kijengwe hapo, nimetamani ufalme wangu ujengwe kwenye ukoo wako. Amekufanya wewe kuokoka kwa ajili ya ule ukoo. Namna hiyo umekaa unanungunika tu, kwetu maskini, kwetu maskini kweli. Wewe ndio umefanywa nuru, kaangaze kwenye ule umaskini. Ametamani akae hapo. Sasa wakati utakapojua kwamba ametamani ajenge utajiri kwenye ukoo wako, utarudi ukamshukuru Mungu, alafu atafanya tamani lako. Huyu mtu kwa sababu ameona mimi ninajenga utajiri, mimi ndio ninayetoa utajiri, nitampa utajiri kwa ajili ya ndugu zake. Haleluya. Haleluya. Anasema kipengele cha pili, tumemaliza katika yale mapenzi ya Mungu. Cha pili, sifa, shukurani kwa ajili ya Mungu iwe kwenye nini? Anasema ni katika kukumbuka matokeo na matendo ya nyuma na kumshukuru. Shukurani iko kwenye nini? Ni katika kukumbuka matokeo na matendo ya nyuma ukapata kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umekumbuka matokeo, umekumbuka matendo ambayo Mungu alifanya kwako ya nyuma. Maana usije ukajipalilia, kumbe nakumbuka tu hivi alivyoniokoa. Ni mwaka huu tu umeokolewa. Ni mwaka huu tu umeokolewa. Mwingine ndo ameokolewa wiki iliyopita. Asema kwa sababu nimeokolewa wiki iliyopita, mimi haina haja. Mimi kumbe Biblia imekurahisisha mpaka nyuma. Nyuma. Hata ulipozaliwa. Kuna mtu mmoja pale Kariakoo akaanza kuniambia, nakumbuka nilivyozaliwa mimi huko kwa kijijini huko. Anasema hakukuwa na hospitali karibu, hakuna zahanati. Ni vijiji vile vya ndani kabisa. Anasema wanavuka mito miwili ndio wakute center ya kwanza ambayo ina kazahanati kadogo. Hasa mamake ashafikisha miezi 9 huko nje, ule uchungu ukamshika yule mama. Tembea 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 njiani, ile baskeli ikapata pancha. Anafanya nini? Baba inabidi arudi kwenye mtu wa kwanza avuke kwenda kutafuta vitu vya kusaidia ile pancha. Wakati ameenda yule mama akawa anaugulia machungu, ule uchungu wa kuzaa. Kidogo wakatokea wazungu walikuwa wanatembea kwenye huyo eneo, hata yasema mimi alikuwa haelewi namna gani. Walipotokea wale wazungu, kama yule mama anaangulia analia, wakamsaidia akajifungua yule mama. Alipojifungua akachukua na kile kichango akakitunza mahali. Yule baba ameenda, fikiria yule baba ameenda kutafuta hivyo, alikuja jioni sana. Sasa alivyorudi, akaanza kutafuta mke wake, anamtafuta. Amekuja kujua kambi ya wale wazungu iko mbali. Katafuta mpaka amefika. Akasema sana mtafuta mke wangu, wale wazungu wanaongea kizungu, hamna Mswahili. Akasema kwa sababu ya mazingira tu akasikia kuna kitoto humo kinalia. Kufika anamkuta mke wake. Yeye akamwambia, Mungu namshukuru Mungu kwa ajili ya watu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya watu ambao wamenisaidia. Mimi sijui ingekuwaje. Kwa sababu ile yule kijana sasa ni mtu mzima. Wale wazungu walimpa jina. Akaniambia, unajua hapa Kariakoo ananiita jina fulani, lakini jina langu mimi ninalolijua rohoni ni fulani. Na hili jina lina ushuhuda, maana walinipa wazungu waliomsaidia mamangu kujifungua. Sasa anakumbuka huko zama zile mzazi wake anajifungua. Wewe unakumbuka wapi? Kumbuka tu juzi ulivyonunua gari, hapo hapo umekaa hapo. Asante Mungu umenipa gari. Asante Mungu nimejenga. Sasa umestawi hapo, umestawi hapo, umestawi hapo, umejistawisha hapo. Kumbuka kule. Hana hata wanaweza wanaambiwa, ndio maana hata sisi tunakumbuka ule utumwa wa Misri. Na tunakumbuka ile njia kuelekea Kanaani. Tunakumbuka yale yote ndio yanayotutia moyo kwamba kama Mungu aliwapitisha jangwani siku 40, akawapitisha bahari ya Shamu. Hata yale matendo tu sisi tunaposikia kuna kitu kinajengeka. Ndio maana nasema ushuhuda wako unajenga watu. Kuna vitu useme ndio mimi nipokee.
Lakini ukinyamaza ukatulia, yamkini kuna mahali mtu anapita hapo hapo. Haya, wewe umenyamazia ushuhuda mkubwa namna hiyo. Shukuru Mungu, watu wavuke hapo. Haleluya. Anasema lakini katika ile 4 anatuhadharisha sana Mungu. Hayo hatu hiyo 78. Oh, no, sio 78, 28. Hebu tuisome 28 Zaburi. Sijui kama tulishasoma. Yes. Tusome hapo 5 alafu tutarudi 4. Maana hawazifahamu kazi za Bwana wala matendo ya mikono yake. Atawavunja wala hatawajenga. Maana hawazifahamu kazi za Bwana wala matendo ya mikono yake. Atawavunja wala hatawajenga. Alafu angalia hapo juu anapokuambia katika ile nne, uwape sawasawa ya vitendo vyao kwa kadiri ya ubaya wa kufanya kwao, uwape sawasawa na kazi za mikono yao, uwalipe stahili zao. Ameshahalalisha hapa juu kwamba wewe utawapa vile walivyo, nitakupa vile ulivyo. Na hapa kwa sababu hujaona kazi za Bwana, hana haja ya kukuongeza. Kwa sababu hujanijua, sina haja ya kukupa. Kwa sababu hata utambui kwa hiki kidogo, sina haja ya kukufanyia. Tikisa jirani yako mwambie, huna haja ya kufanyiwa kama hujui. Kama hujui fadhili za Bwana kwenye maisha yako, huna haja ya kutendewa. Bwana anatenda kwa wale wanaojua. Bwana tutendee, kwa sababu tunajua kuna mazuri umetutendea kwenye maisha yetu. Hayo tukushukuru Mungu wetu. Haleluya. Haleluya. Anasema kwa sababu hawakujua haina haja. Lakini amesema kwamba awape kutokana na vitendo. Kumbe vitendo vyetu vinafungulia baraka. Kumbe vitendo vyetu tu vinafungua baraka. Kitu tu unatenda mwaka juzi ile, mwaka juzi ile, mwaka nini, Mungu anafungua baraka kwa kitu ulichotenda miaka ile. Ulipeleka mtoto wa mtu shule. Hapa hivi unasema vijana, jamani kuna mtu anaenda shule hana ada. Au sema kijana mimi sina mtoto. Peleka huyu mtoto shule, toa hela yako. Utakuta ni mchango unapita 2000, 3000, 1000, hata 500 toa. 5000 toa, una hela toa, bado hujapata watoto. Mungu atapeleka watoto wako shule wakati utakapofika wa wewe umekwama. Anasema kwa sababu uwape sawa sawa na mapenzi, wabariki sawa sawa na vile walivyotenda na vitendo vyao na kazi zao walizotenda kwako, ndio wabariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Atawavunja wala hatawajenga pale tutakaposahau kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametutendea. Haleluya. Zaburi 105. Zaburi 105 2 mpaka 5. Biblia inasema, mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, tafakarini ajabu zake zote, jisifuni kwa jina lake takatifu, na ufurahi moyo wako wamtafutao Bwana. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za vinywa vyake. Anasema zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Hapo umshukuru Mungu. Ukumbuke yale maajabu aliyofanya. Ukumbuke ile miujiza amekutendea. Umkumbuke na umshukuru. Haleluya. Haleluya. Ndio maana anapokuona humkumbuki na kumshukuru, anakuambia hata kujenga tajengwaje na hujaona faida. Haleluya. Haleluya. Namba 3. Shukrani iko kwenye nini? Kutambua kile ulichopewa kutoka kwa Bwana. Ulikiomba ukapewa. Ulikiomba akakupa. Alafu kilikuwa uliomba katika ufinyu akakupa katika ubora sana. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uliomba katika ufinyu, yeye akakupa katika ubora wa ajabu. Anakuambia mshukuru, mshukuru sana Mungu. Hapo nina ushuhuda sana. Hapo nina ushuhuda sana.
Na wakati naongelea ushuhuda, anasema katika kile kitabu cha Luka 17:17. Nitaongelea kitu ambacho kwangu mimi kilinivusha wakati niko kwenye maombi. Wakati ninaomba, wakati nimepita kwenye changamoto za mahusiano yangu ya mwanzo, niliachana na mume wangu, alikuwa ni Muislamu. Yule mwanaume wakati tunaachana aliniambia, wewe utakuja kuolewa na mjane na mgane. Si kipindi huko sijui, yani akili yangu sielewi, unaongea nini? Wewe utakuja kuolewa na watu waliochoka. Wewe nani atakupenda kwenye mji huu? Maneno ya majigambo na majivuno ya kuvunja moyo yalinivunja moyo sana. Nami nikasema liwalo na liwe, vyovyote itakavyokuwa, lakini mimi nitaolewa na yule mtu Mungu aliyenipa. Nikaenda namna hiyo, kafika kipindi miaka 4 5 imepita. Dadangu akaniambia, unajua mdogo wangu, wewe utapata mtu aliye sahihi kwa wakati wa Mungu. Kaambia hamna shida, mimi siogopi. Sasa mawazo yangu nilifocus nitapata mtu, na kama vile ambavyo niliangalia, mimi nataka nipate mtu ambao tayari na yeye ameshaishi huko, ameteswa huko, ana familia yake ya kutosha, maana tayari nina katoto kangu. Sitaki mimi nijibebeshe familia, yani mfike kwa mtu ambaye hana familia kubwa. Nataka, yani nilikuwa namwambia Mungu nataka mtu fulani. Mungu mwenyewe anajua hitaji lilivyokuwa. Sasa wakati mume wangu ananichumbia, nimwangalie akasema, huyu sio yule ambaye nilikuwa nataka. Mbona sio huyu? Nikamwambia hapana, sio huyu. Mungu anambia, mimi mbona ndio huyu? Unaona huyu? Huyu ana hiki. Sikuwa namuomba kwa huyo mume. Huyu ana hiki. Sikuwa namuomba kwa huyo. Huyu ana hiki. Basi alivyokuwa kiniwenga. Lakini anambia kuna kitu fulani ambacho hujakiweka. Lazima hicho sio cha maana. Lakini hivi ambavyo nimemwekea huyu ndio vinakubeba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati wa yale makubaliano tukapatana, tukaelewana. Furaha ikajaa na amani ya Bwana ikajaa na furaha ya ndoa imejaa. Haleluya. Kwa sababu amenipa kile kilicho bora. Kila nikikasema, Bwana ulinipa kilicho bora, nakushukuru. Kumbe nilijipimia katika ufinyu wa mawazo yangu. Mungu wetu akikupa anakupa kilicho bora. Mshukuru Mungu, utambue kile alicho, mshukuru. Kuna mtu mmoja hata hapo alikuwa ameomba. Kuna mama mmoja aliomba, alikuwa ameomba kupewa mtoto. Yule mtoto alipozaliwa alikuwa na udhaifu. Tunafahamu mchungaji mmoja anaitwa Niki. Niki Juvi, Niki. Yule ambaye ana mikono yake, hana mikono, vimiguu vifupi. Mchungaji mmoja wa Kimarekani. Is it? Yes. Yule kaka, yule ni mtumishi wa Mungu wa ajabu, ana watoto 4 na ni mlemavu wa miguu, miguu yake ni tunasema vigulu kabisa, vidogo sana. Sasa yule kuna mama akawa amepita, aliomba mtoto siku nyingi, Mungu akampa. Alafu kamefanana na yule mchungaji. Siku moja kwenye mkutano wa injili mkubwa, yule mama akasogea, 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 akamleta mtoto wake na yule mchungaji alivyoangalia, mbona huyu anafanana na mimi? Akasema kama huna cha kushuhudia, shuhudia hata kile vile ulivyo. Kama huna ushuhuda, hata vile ulivyoshuhudia. Akamwambia mama, huyu mtoto ni kama mimi, angalia mabega kama yangu. Tunamshukuru Mungu. Watu wakaanza kubujika. Yule mtoto sasa hivi, sasa hivi anaongelea habari zingine. Sasa hivi anaongelea familia nyingine. Yamkini mali mtoto uliyepewa ndio mlango wako wa baraka. Shukuru Mungu. Haleluya. Haleluya. Mungu hakupi kitu ambacho hatakupa namna ya kukitumia. Yule hakupewa mikono, hana miguu, hana akitembea anafanya anarukaruka hivi. Lakini anahubiri injili sijawahi kuona.
Who you are in Jesus should first reflect in your family. It's first. That's your first mission field. Because woe is me if I say yes to the 35,000 invitations that we have on file for me to go and speak and preach the gospel, and I'm never home. At my funeral, my son comes to somebody else and they hug him and they tell my son, your dad was a good person. If I never spent time with my son, if I never tried to be his friend, do you know what my son would say? Yeah, my dad was a good person. I just wish I knew him.
Anahubiri vitu vikubwa, mambo ya ajabu Mungu anapitisha kwenye kinywa chake. Hivyo hivyo jinsi ulivyo, shukuru Mungu. Haleluya. Tambua kile ulichopewa na umshukuru Mungu. Luka ile 17, 17, 17, kuna mtu pale alitendewa kitu akarudi kwa shukrani. 17:17, Biblia inasema Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Imani yako imekuokoa. Sema imani yako imekuokoa. Imani yako imekuokoa. Anasema hawakutakaswa 10, hawakenda wakwako, wewe ndio umerudi kunishukuru. Simama. Na ukiangalia ka vizuri, soma hapo mwanzo, hapo juu. Yule aliporudi alijinyenyekeza, akapiga magoti, akaanza kulia, Bwana ninakushukuru. Akaanza kujinyenyekeza kwa Yesu. Hakusimama tu, Yesu, sante Yesu, sante, sante umeni. Sasa ule ukoma umeisha. Ule gonjwa limeisha. Ule mume ushanipa, wale watoto ushanipa, sante Yesu. Yuko namna hii. Yuko namna hii, yuko kwenye madhabahu kama hii, uko zako hapo kwenye kiti hiki. Kuna watu hata mwili yao hatumii kabisa. Yuko hivi, asante Yesu, asante. Asante. Wewe bana wewe, kuna namna iko ya kushuka hapa. Yesu asante. Iko namna ya kubadilisha namna unapomshukuru Mungu. Wapendwa, Mungu anapenda moyo unyenyekevu. Nikwambie alichofanya yule Maria Magdalene alipoanza kumsafisha Yesu zile kwa kutumia nywele zake, miguu yake. Kuna mtu mmoja hapa anaanza kuelewa. Kuna mtu mmoja anajua maana unyenyekevu. Alishuka akachukua nywele akazipata marhamu, akapaka nywele za yule mwanamke ziko huku. Wewe una nywele zako za kokoto hizo, alafu hamna namna. Yule alikuwa na nywele ziko hapa. Yes. Alikuwa na nywele iko hapa. Mwanamke akachukua ile mafuta. Mafuta umeyatunza nyumbani kwako, mchungaji hana mafuta. Umeyatunza nyumbani kwako, unajipaka mwenyewe ukitoka. Yeye alisema ninakipasua, akakipasua kile kimbweta pa. Yakamwagika, akachukua, akapaka ile nywele, akaanza kumfuta. Yesu asema ni asante Mungu, umeleta watu wazuri namna hii, wakuniosha miguu imejaa magaga namna hii, vumbi limelitanda, natembea bila viatu. Akamfuta, akamfuta. Alikuwa kuna mtu mmoja jirani anasema, bwana hiyo marhamu ingewekwa, itufai bwana, ingeuzwa ingekuwa milioni za pesa, tukajenga, tukawapa watu yatima. Aambia watu mnao siku zote, lakini huyu aliamua kunishukuru, hili neno litahubiriwa kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo, acha kumshukuru Mungu sio maneno. Nasema ni vitendo, ni viungo, ni ulimi, ni moyo. Lazima iguse hivyo vitu viambatane. Kama havikuambatana, hakikisha vinaambatana. Haleluya. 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 Kilichotokea ni nini? Kilichotokea, Mungu alimuokoa. Mungu hakuondoa tu ule utesi. Mungu hakuondoa tu ule utesi. Hapana. Mungu akamuokoa. Akamuokoa yule mgeni. Akamuokoa yule mgeni. Akamuokoa. Akaondolea familia yake ile dhiki. Yamkini ingerudi baada ya kizazi kimoja, lakini alivyomuokoa ni vizazi vinne, imefutwa. Akakamilisha uponyaji wake kwake. Bwana akamilishe pale unapokumbuka shukrani. Bwana akukamilishe pale unapokumbuka kwa kumshukuru. Anasema amekupa mume ukashukuru. Kishukuru kwa hiyo mume anamkamilisha. Kumbuka nitakuwa mfanane. Hayo umepewa tu. Kaja hapa wenye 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 wenye, ukasema tu hapa madhabahuni, sababu baada ya harusi tu lazima uje kushukuru. Kumbe hata moyo wa kushukuru huna. Kwa kawaida siku ile ya kwanza tukifika bana lazima tushukuru. Wenyewe mnajipanga nyumbani lazima tushukuru, lakini moyoni huna. Unakuja hapa unafanya show, unafanya show, unafanya show, unarudi. Haijaandikwa wala Mungu hajapokea. Ni tofauti mpendwa. Tofauti kabisa. Hakikisha imeattach kwako. Hakikisha imeattach na Mungu. Hakikisha wewe na mko pamoja, mnaelewana Bwana. Na anaangalia, afu moyo wa Mungu anaangalia. Anasema naangalia rohoni.
Anaangalia rohoni mpendwa. Sio ule unyenyekevu wa machozi ya feki. Sio ule moyo. Anaangalia tu, anajua huyu yuko rohoni, ninamjua. Tujiposition namna ya kunyenyekea mbele za Bwana. Sijui ni namna gani, lakini kwa sababu ni roho mwenyewe akakukamilishe. Haleluya. Achilia. Namba 4. Shukurani ni kuachilia imani yako kwake. Maana hii hausubiri upate ndio ushukuru. Haleluya. Haleluya. Hausubiri lije ndio ni shukuru. Hapana, hatusubiri. Katikati ya hiyo dhiki ndiko unakoshukuru. Katikati ya huo ukame ndiko unakoshukuru. Katikati ya huo ugonjwa ndiko unakoshukuru. Katikati ya mauti Yesu alianza kushukuru. Watu wako kwenye vilio, watu wanalia, watu wanaomboleza. Msiba wa Lazaro. Sasa watu wameshaka, wamejiposition viringi kwa viringi, vimejiweka kila mahali vipo. Anashangaa mwanaume anafika pale, nini? Bwana ule mpendaye alishakufa. Alikufa. Anaona Maria analia. Anamwona na Martha analia. Sasa hamjui kwamba yuko ambaye ndio ufufuo. Hamjui kwamba amefika anayefufua. Ambia baba katika ule ufufuo wa milele. Sio ule, ni hata sasa. Liwapi kaburi? Akapeleka pale. Unajua anapita, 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 anapita. Wala watu wasema, huyu si aliwaponya vipofu. Huyu si alifanya mambo. Alishindwaje kumsaidia huyu? Unajua wanadamu bwana ana mambo mengi. Naanza kuulizana, Yesu alifanya, si anajifanya sana. Yesu alipita katikati yao, pita pita pita. Kwa kaenda kumpeleka kwenye ile kaburi. Alipofika, hey, Yesu Baba ninakushukuru. Wala watu wasema, anamshukuru tena kwa kufa. Yasema mimi nakushukuru Bwana. Asante kwa sababu ni muujiza huu. Leo lidhibitike jana neno lako. Lazaro toka. Njoo nje. Njoo. Akamwamuru kule alipo. Anakuja, afu ni anakuja kutoka kwenye ule uvuli wa mauti. Anyanyuke na anatoka akiwa na sanda. Siku ya 4 anaamka. Anasema mshukuru, tanguliza imani. Tanguliza imani, mshukuru Mungu. Yamkini mwanangu anakuwa mwisho, asante. Kwa sababu Bwana ulisema katika neno lako watu wetu watakuwa vichwa na sio mkia. Lithibitishe neno lako kwa mwanangu. Asante Yesu, maana unatenda makuu. Tenda, sema, sema, achilia neno, sema, achilia, shukuru Mungu, achilia neno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi tunajifunza sana na Mungu atusaidia. Nikaribishe watu wawili, na kama tuna mchango chapu, tuna maswali yalitokea wiki iliyopita. Yale maswali tutayajibu hata wiki ijayo, maana tusingeweza kuanza vizuri na karibia nusu ya darasa walikuwa hawapo. Kulikuwa kuna mvua sana Jumapili iliyopita. Kwa hiyo at least kwa msingi tutaendelea sasa mbele. Karibuni sana, karibu sana. Nataka mic chap kwa baba pale. Mic chapu chapu, dakika 2 tunamaliza, dakika 2, dakika 2 tunamaliza. Mwingine naone mikono ili nikimaliza tu mic sikae. Karibu babangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Mwalimu, asante sana kwa somo zuri la shukrani.
Amen.
Kwa kweli Mungu anabarikiwa na shukrani zetu.
Amen.
Sasa mimi swali langu mwalimu liko kwenye Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 18.
Wathesalonike wa kwanza. Ndio.
Anasema shukuruni kwa kila jambo, maana mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu.
Yes.
Sasa mara nyingi tuna tabia wanadamu tunashukuru kweli tunapo Mungu anapotuonekania kwenye mambo mazuri, labda umefanikiwa. Lakini kama mwanadamu si rahisi unapokushukuru unapopitia kwenye pito gumu. Lamkini umepata msiba, halafu unakwenda kushukuru. Nishangaa mama mmoja alifiwa na mamake. Halafu baada ya ule msiba anakwenda kutoa sadaka ya shukurani. Mimi iliniingia, haikuniingia akili kwangu. Inakuwaje hili jambo wakati huo bado mimi mchanga mchanga kiroho. Kwa hiyo nikafanyia hili jambo utafiti, nikaona kweli kuna haja ya kufanya hivyo. Lakini sasa kama darasa, mimi ningependa tushiriki jambo hili kwa sababu jambo sio rahisi. Unapopita kwenye pito gumu, una msiba, una mgonjwa, huna kazi, unapitia maisha magumu. Jamaa wengine wana maisha magumu sana. Si rahisi kushukuru mwalimu.
Sijui kama darasa tunaweza kuchangia vipi au mwalimu anaweza kutusaidia vipi. Ingawaje mimi kwa upande wangu baada yule mama kutoa ile sadaka nilichukua hatua ya kuangalia ni sababu gani, sipokuwa sasa nisimalize nini ile ladha ya darasa. Ladha ya darasa nikuchangia. Sasa nikimalizia mimi mwenyewe sio darasa tena.
Amen, amen.
Kwa hiyo mimi nafikiri tunaweza kuchangia, tuangalie jinsi gani ambavyo sisi wanadamu tunaweza kushukuru tunapopitia kwenye pito gumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Hebu shangilie Mungu wetu. Kuna swali, hilo ni swali la shukurani yetu kipindi cha mapito. Je, inakuwaje hapo? Namna gani nitamshukuru Mungu kipindi cha pito? Kipindi cha mapito makubwa namna gani? Kwa hiyo hapa ni swali lingine, hili ni la tatu. Mwingine? Yes. Kama hatuna swali, ana mchango yoyote mwenye mchango? Yes. Kwa namna hiyo ina maana tumeelewa. Haleluya. Kwa namna hiyo tumeelewa, si ndio? Kwa namna hiyo tumeelewa, si ndio? Wiki ijayo mimi ndo naleta maswali hapa. Nitaleta mwenyewe maswali, alafu sasa ninamsimamisha mtu yoyote. Na bahati nzuri ninazo, na hivyo Moses anatusaidia, atatupa pia na hiyo kamera, nitajua watu wangu waliokuwepo darasani. Amen. Tumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, asante. Tuseme nini? Mungu wetu uliyejaa upendo na rehema, Mungu wetu wa majira na nyakati, unayetupendeza na kutupenda, ulivutiwa nasi Bwana hata msimu huu. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya yote. Nasema tushukuru Bwana kwa kila jambo, maana mapenzi yako Bwana kutendeka. Tunakubariki Bwana. Asante kwa ajili ya somo hili. Asante Bwana kwa ajili ya mahali hapa. Baba asante Roho Mtakatifu, asante kwa kutusaidia. Asante kwa kutusemesha, asante kwa kutugusa. Mungu endelea kutufundisha kwa habari ya shukrani. Tufundishe kukutukuza, tukufundishe kunyenyekea kwako, maana kwako ndiko kunakotoka kilicho bora. Kinatoka juu na kushuka chini. Baba, ili na sisi tuweze kupokea sawa sana nguvu zako, sawa sana upendeleo na upendo wako kwetu. Niseme nini Bwana? Endelea kutufundisha darasa hili. Baba, achilia nguvu yako iende ndani na kutibua roho yako kushukuru. Maana hapo ndipo ulipokaa, maana unaketi kwenye sifa. Kupitia hapo Bwana utaonekana maisha yetu na vitu vikubwa vitazaliwa, utatujenga, utalijenga kanisa lako. Baba, tunaenda kutolea kwa ajili ya shule ya Jumapili. Mfalme, ukaguse shule hii, kaguse kanisa lako. Tuna kipindi kizuri cha sifa huko mahali hapa, e Bwana. Takatifu, mtakatifu wa Israel, ketie mahali pa juu palipoinuka, na mahali pa sifa ndipo unapoketi. Unastawi ya mahali hapo, mahali hapa Jehova. Ustawi, tunaenda kuanza ibada hii. Useme nasi, useme na mioyo yetu, useme na kanisa. Tuguse kipekee kwa utukufu wa jina la Yesu. Baba, tunaomba tukikushangilia. Haleluya. Shangilie Mungu wetu.